Am here. You don't have to worry, I can see your tears. I'll be there in a hurry when you call. Pray I'm there to catch you when you fall.
Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mimi Korumba Lebabas, mwandishi msomi, na inawahusu vijana sita wa Kitanzania ambao wamepata nafasi ya kurekodi wimbo na mshindi wa tuzo za Grammy, mwanamuziki wa nyimbo za Injili kutoka nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Kirk Franklin. Wimbo huo ambao upo katika mfumo wa audio na video unaitwa Lean on Me. Vijana hao wa Kitanzania ni miongoni mwa vijana kutoka katika nchi 24 ambazo zinahudumiwa na shirika hilo la Compassion ulimwenguni kote, ambao kwa pamoja wameimba wimbo huo wenye lengo la kuileta jamii pamoja na kumtegemea Mungu. Huyu hapa ni Mary Lema, mkurugenzi wa Compassion International Tanzania, ambaye anaelezea kuhusiana na wimbo huo na kwa namna ambavyo vijana hao wameshiriki katika wimbo huo kuiwakilisha nchi na kuiwakilisha Compassion Tanzania.
Vijana hao wameshirikiana na mwanamuziki wa nyimbo za Injili na mshindi wa tunzo ya Grammy nchini Marekani, Kirk Franklin, kwenye video mpya ya wimbo unaosema Lean on Me, yaani kumtegemea Mungu. Vijana hao ambao ni sehemu ya programu ya maendeleo ya mtoto walichaguliwa kuungana na wenzao kutoka nchi nyingine 24 ambako Compassion inafanya kazi kama sehemu ya kwaya ya vijana wanaohudumiwa na shirika la Compassion. Franklin amekuwa akifanya kazi na vijana hao kutoka mataifa hayo 25 ambako Compassion inafanya kazi. Kupitia mazoezi kwa njia ya mtandao, kwaya vijana walihudumiwa na Compassion iliyoundwa na vijana hao wenye umri wakati ya miaka 11 hadi 21, na vijana hao wako 120. Walishirikiana na msanii huyu kurekodi video ya wimbo huo ambao ulipigwa kwa mara ya kwanza mwaka 1998. Kutoka Tanzania, vijana hao waliotuwakilisha ni hawa wafuatao. Tunaye Selina mwenye umri wa miaka 13, anatoka Kilimanjaro. Lakini tunaye Sara mwenye umri wa miaka 16, anatoka Dar es Salaam. Tunaye Mariam mwenye umri wa miaka 21, anatoka Mwanza. Tunaye Derrick mwenye umri wa miaka 13, anatoka Iringa. Tunaye Baraka mwenye miaka 16, anatoka Arusha. Lakini tunaye Leonard mwenye umri wa miaka 17, anatoka Morogoro. Wakati wa mazoezi kwa njia ya mtandao, Franklin aliwafundisha vijana hawa namna ya kuimba, akajibu maswali kuhusu maisha yake na kazi yake ya muziki, huku akiwafundisha namna mbalimbali ya kuandaa nyimbo. Ndugu wanahabari, mkakati huu unakuja kama sehemu ya programu ya Compassion ya kukuza vipaji na karama ambazo Mungu ameweka kwa watoto na vijana. Vijana hao wamepata nafasi ya kujifunza zaidi na kushirikiana na mwanamuziki huyo wa kimataifa Franklin katika kukuza kipaji chao na kuimba. Pia video ya wimbo huu imeachiliwa leo kupitia mitandao mbalimbali na ni matumaini yetu kuwa itawafikia watu wengi zaidi na zaidi duniani. Kampuni itwayo 4U Soul RCA Records inayomilikiwa na Franklin itatoa fedha zitakazotokana na wimbo huu kusaidia kuhudumia watoto kutoka Compassion ulimwenguni katika kuwatoa katika umasikini. Compassion International Tanzania inashukuru sana kwa Franklin kujitoa kuwasaidia watoto kutoka katika umasikini duniani kote. Leo tutamwona Selina, mmoja kati ya watoto sita waliofanikiwa kurekodi video na Franklin. Ni furaha yetu kuwa tumeweza kuweka tabasamu kwa watoto na vijana, na tunatamani watapiga hatua zaidi katika kukuza vipaji na karama zao. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua, Compassion International Tanzania na kwa ujumla duniani ni shirika la maendeleo ya mtoto ambalo linajikita katika kumkomboa mtoto kutoka kwenye umasikini. Duniani, Compassion inashirikiana na makanisa zaidi ya 8,000 kutoka katika nchi 25 katika kutoa huduma ya kumkomboa mtoto na vijana zaidi ya milioni 2 kutoka kwenye umasikini.
Mwaka 2020 Compassion ilitajwa na jarida la Forbes kuwa nafasi ya 8 kwenye mashirika hisani yanayoongoza nchini Marekani. Nchini Tanzania, Compassion inatumia mbinu mtambuka katika kukabiliana na changamoto za maendeleo zinazowakabili watoto maskini katika jamii, na dhamira yetu kuu ni kuwakomboa watoto na vijana kutoka kwenye umaskini. Mshirika mwenza mkuu ambaye tunafanya naye kazi ni makanisa ya Kiinjili yaliyopo nchini Tanzania. Baada ya kuanzishwa shirika letu hili mwaka 1999, limekuwa moja kati ya mashirika makubwa ya Kikristo na ya kimaendeleo nchini, na kwa sasa shirika linafanya kazi na makanisa washirika wenza kwenye mikoa 21 hapa Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara, lakini tunafanya kazi ndani ya halmashauri 80 nchini Tanzania. Pia kufikia sasa shirika linafanya kazi na makanisa zaidi ya 500 na huku watoto zaidi ya 104,000 wanafadhiliwa. Ndugu waandishi wa habari, tunao mkakati wetu wa miaka mitatu ambao ni 2020 hadi 2022, unalenga kuchangia katika kuboresha maisha ya watoto na vijana zaidi ya milioni 5 hasa kutoka kwenye jamii ambazo wana umaskini. Na kupitia mkakati huu tunatekeleza programu mbalimbali zikiwemo za ufadhili pamoja na programu ambata. Miradi yetu ni pamoja na ile inayolenga kuboresha afya na lishe ya mtoto na mama, kutoa elimu, maashilio au shughuli za kujiingizia kipato, pamoja na masuala ya usafi, maji na mazingira. Programu mtambuka ni ulinzi wa mtoto na utetezi. Programu hizi hutekelezwa kwa kuzingatia vipaumbele vya maeneo husika. Katika kumsaidia mtoto kupata ujuzi na kukuza karama na vipaji vyao, tunashirikiana na washirika wenzetu katika kuandaa na kutekeleza programu mahususi kwa ajili hiyo. Mfano, tunanunua vifaa vya mziki kwa ajili ya watoto na vijana kujifunza. Tunaweka karakana kwa ajili ya ujuzi mbalimbali kama vile ufundi wa kuunga vyuma, uchoraji, ushonaji, teknolojia ya habari na mawasiliano, pamoja na michezo mbalimbali. Hii imesaidia watoto na vijana wengi kuwa na ujuzi angalau mmoja kabla hawajahitimu kutoka katika program. Mfano, kwa sasa tunawahudumia zaidi ya vijana 40,000 katika program mbalimbali ikiwemo ya kukuza vipaji na karama. Kwa ujumla, kwa kushirikiana na makanisa washirika wenza, tunafanya yafuatayo ili kukuza vipaji vya watoto na vijana. Kwanza ni kutambua vipaji na karama za watoto na vijana tunazowahudumia. La pili ni kuweka mazingira na miundombinu wezeshi katika kumfanya mtoto aweze kukua kiafya na kuwa na akili njema. Hii ni pamoja na kuwajengea madarasa, kujenga karakana, maktaba na kuziwekea vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao. Tatu ni kuandaa mafunzo ya vitendo kwa kukuza vipaji, kushirikiana na wataalamu wa vipaji husika. Na nne ni kuandaa mashindano au matamasha ya kuwawezesha kuibua vipaji katika ngazi mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa, kanda, taifa na taifa kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, wito wetu kwa wazazi na walezi kuwasaidia vijana na watoto katika kutambua na kuendeleza vipaji vyao. Hii ni pamoja na kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya kuendeleza vipaji hivyo. Pia tunaamini serikali kupitia taasisi husika zikiwemo mashule, ikiwemo TFF, Baraza la Sanaa, pamoja na mengineyo, mashirika mbalimbali mengineyo, itaendelea kuweka mikakati, kutenga rasilimali na kuimarisha sera wezeshi za kukuza na kuendeleza vipaji kwa watoto na vijana.
Hali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa uhai. Mimi naitwa Selina.
Ni mmoja kati ya watoto zaidi ya 104,000 waliofadhiliwa na Compassion International Tanzania. Kwa niaba ya watoto na vijana sita waliochaguliwa kutoka nchini Tanzania, tunawashukuru sana Compassion na makanisa kwa kuendelea kutuwezesha. Tunatambua juhudi zenu na upendo wenu kwetu. Pia tunatambua mchango wenu katika kutambua, kutuwezesha na kuendeleza vipaji vya vijana kama sisi. Ni ngumu sana kwa watoto wanaotokea familia maskini kama sisi kupata fursa kama hii ya kushirikiana na wanamuziki maarufu kama Franklin. Tunawashukuru sana. Tumefurahi sana kushirikiana na Franklin katika kurekodi video mpya ya wimbo wa Lean on Me. Imetupatia nafasi ya kujifunza kutoka kwake, lakini pia imetupa nafasi au jukwaa la kuonyesha vipaji vyetu kwa watu ulimwenguni kote. Mimi binafsi ni mnufaika wa programu ya Compassion kupitia kanisa la Deeper Life kule Moshi. Kupitia huduma hii nimeweza kufikia hatua nzuri hadi kurekodi albamu ya nyimbo mbalimbali za Injili. Ndoto yangu ni kuwa mwanamuziki bora. Nafurahi kuona ndoto yangu inafanikiwa. Ndugu wanahabari, kama watoto na vijana tunaomba kutumia fursa hii kutoa wito kwa kila mzazi na mlezi kuwa kichocheo cha kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto. Tunaomba wasiwakatishe tamaa bali wawasaidie kwa moyo ili waweze kufikia ndoto zao. Bila kujali hali zao za kiuchumi, wazazi au walezi wana nafasi muhimu sana katika kukuza na kuendeleza vipaji vya watoto. Nasema haya nikiwa kati ya watoto waliowezeshwa na wazazi. Mfano mimi binafsi nilikuwa naenda kanisani na mama kila wakati nilipokuwa anaenda kwenye vipindi vya kwaya, nilianza kuimba nikiwa mdogo. Nashukuru sana mama kwa kuona kipaji changu na kunisaidia. Asante sana pia baba kwa kuniunga mkono. Ndugu wanahabari, tunapenda pia kuiomba serikali kuendelea kutuwekea mazingira wezeshi kwa watoto na vijana katika kukuza na kuendeleza vipaji, mfano kwenye kuimba au mziki, michezo, uchoraji na kadhalika. Tunaamini pia wadau wengine watazidi kujitokeza kusaidia katika hili, ikiwemo makanisa na mashirika kama Compassion. Mwisho, tunawashukuru sana kwa kufika. Tunaamini kwamba ninyi wanahabari katika nafasi yenu mtaendelea kuwasaidia vijana na watoto katika kufikia ndoto zao. Asanteni kwa kunisikiliza.